Wetu kwa nafasi alionayo atajitahidi kuzishughulikia ili kwa pamoja kuboresha mazingira ya kusomea hapa Mandela. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimearifiwa kwamba leo hii wahitimu wote jumla yao ni 49. Waliosajiliwa kidato cha kwanza walikuwa 40, na hawa wote 40 ndio waliosimama hapa kutuimbia na kutuchezea. Hongereni sana, kwa kweli nimefurahi sana. Hakuna mimba hapa hata moja. Kwa hiyo mimba iwe ni mwiko kwa mtoto wa kike wa Tanzania hii. Na anapokuja kidato cha kwanza ni lazima muambie, hii shule umekuja, azimio letu sisi Mandera bila mimba inawezekana. Mandera bila mimba inawezekana. Muambie wanafunzi wa kidato cha kwanza, na muwe mnafuatilia hata mkienda huko kidato cha 5 na cha 6 na huko vyuo vikuu. Wekeni hii historia kwamba Mandera bila mimba inawezekana. Tunaelewana eh? Nimefurahi sana kwa kweli, nimefurahishwa sana na jambo hili. Napenda kwa dhati kumshukuru Mungu kwa kuwalinda wahitimu wetu na kuwawezesha kufikia siku hii maalumu na muhimu katika historia yao kitaaluma. Wanangu wapendwa, naamini mnatambua thamani ya fursa mliyopata, dhamira na upendo wa watu walio hapa, na kubwa kuliko yote thamani yenu katika kutoa mchango wenu katika kuziletea maendeleo familia, jamii na taifa letu. Mkiwa mnatambua hili, tunatarajia mtasoma kwa bidii zaidi, kuepuka mazingira ya ushawishi potofu kama mliouona kwenye mchezo, na kuzingatia nidhamu itakayowezesha kufaulu vizuri zaidi. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmewaonesha walio mbele yenu na nyuma yenu kwamba mmethamini juhudi zilizotolewa na walimu, wazazi wenu, walezi wenu na wadau mbali mbali. Kwa wanangu mnaohitimu, sina maneno tofauti ya kuwapeni leo zaidi ya kusisitiza tu wosia mliopewa nyakati zote na leo katika hotuba na salamu mbalimbali. Jambo la msingi kwenu ni kutekeleza mnayoambiwa kwa kusimamia katika malengo yaliyowafanya muwe hapa. Mkifanya hivyo, mtakuwa mmethamini kwa vitendo upendo ambao mmekuwa mnaoneshwa na viongozi wenu na wadau wenu. Nawatakia kila laheri katika mitihani iliyo mbele yenu ambayo tunategemea itaanza tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018. Sina shaka hata kidogo mtafaulu vizuri sana mitihani yenu. Nimesema mengi sana na nimesema mtafaulu mitihani yenu ya kitaaluma na mitihani ya maisha ya kimazingira. Ya kitaaluma mtaanza tarehe 5 na mtamaliza kwenye tarehe 20 huko. Baada ya hapo mnaenda kwenye mitihani ya kimazingira huko mnakorudi, ndio kwenye kila aina ya mitihani. Kajitunzeni, wasichana ni lulu, wasichana ni kitu cha thamani. Funika, funga mapaja yako, funika mapaja yako, usimruhusu mdudu aingie.
Hiyo kafunda kabisa. Hilo funda kabisa.
Tumeelewana? Huu wito wangu ni wito kwa wasichana wote, ninyi na Watanzania nzima. Funika mapaja yako hayo. Ukifunga mapaja yako hayo, hakuna kidudu kitakachoingia. Thamani ya msichana ni kufunga mapaja. Thamani ya msichana si kufungua mapaja.
Utakuwa umejitunza, mimba itaingilia wapi? Kuna sehemu mimba itaingia, labda ubakwe, na haturuhusu mtu anayebaka anafungwa miaka hiyo. Na hata sasa kama mtu anabaka alafu baina ya mzazi na mtoto wakatengeneza mazingira pale aachiwe huru, utakamatwa na utarundikwa ndani miaka 30. Tunaelewana ni maanake wakati mwingine ushahidi unapotezwa na wazazi. Oh, sijui nikimshitaki mzazi mwenzangu atanionea vibaya. Wewe mbona kuonea vibaya mtoto alipoweza kupata mimba, na wakati huo akipata mimba wewe unamtetea yule msichana, anabaki ndani, mvulana anaenda chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu, sio anakuja kumwoa huyu, anapata mwingine. Unapoteza kila kitu. Tunakwenda wapi mama zangu? Tusifanye hivi, tusifanye hivi. Tuwalee, tuwalinde, tuwatetee wasichana wetu. Wasichana wanapotoka waulizeni mmetoka wapi. Msichana mpaka saa 3 yuko nje, amekwenda wapi? Na akirudi unamchekea tu, unamchekea na salamu laini laini. Inahusu nini? Mlinde, mtetee. Ukali wa leo ndio faida yake ya kesho. Tanzania oye! Na nyinyi wasichana mnasikia naambia? Ninawaambia ninyi mumeelezwa wakati wote. Maana yake kuna vitu vinaendelea. Au unajua wasichana wa pwani, yaani pwani sijui au ukanda wa pwani wanapata mimba kwa sababu wakienda kule wanafundishwa hiki na hiki. Hivi ni kweli mnafundishwa kwamba mkitoka huko kucheza ndio mkafanya hivyo kweli? Sasa hiyo ndio nani, ndio dhana kwamba mkitoka kule basi mnachofundishwa nyinyi ni wanaume. Sio kweli, sio kweli. Sasa kuhakikisha hili, wathibitishieni kwamba haya ambayo watu wanataka wapate pesa wafanye biashara sio kweli. Ndio kama hivi ambavyo nyinyi mmethibitisha wanafunzi wa kidato cha 4 kwamba mlianza 40 mnamaliza 40, na tunataka muende kidato cha 5 cha 6 mmalize, muende vyuo vikuu huko mmalize. Tanzania oye! Wazazi wenzangu, tumeambiwa tuzae,